Wanyamapori kufichua kwamba inahitaji shilingi bilioni 12 kufanikisha fidia kwa kesi zote ambazo zimeripotiwa. Haya yanajiri ama haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Utalii Rebecca Miano aliyezindua awamu ya sita ya ujenzi wa ua katika mbuga ya wanyamapori ya Mlima Kenya unaotarajiwa kuwazuia wanyamapori kuendelea kuvamia mashamba yanayopakana na mbuga hiyo ili kupunguza visa vinavyohitaji kufidiwa.
We are launching the Community Wildlife Compensation Committee so that the documents are processed much faster, and we continue to work with Treasury. We are also looking for other innovative resource mobilization methods so that we have enough kitty to compensate the people who have been affected.
Those funds actually that we have built so far on Mount Kenya have helped protect over 30,000 Kenyan households from the threat of human-wildlife conflict. It has helped those communities and those communities members in reinvesting and further developing their land that were left unproductive due to marauding wildlife.